Magoma aachane na hayo mambo. Wote wana Yanga mpaka na wabunge umeona wote wanapinga vitendo vilivyofanyika vya uvunjifu wa sheria na kanuni. Sisi hatumuhofii Simba. Simba ni mtu ambaye ni timu ambayo tukikutana nao sisi tunaifunga, si ndio?
Ndio.
Sasa wewe kwa nini unaingilia hivi vitu? Kanuni zinatakiwa zifuatwe. Kwa mfano nataka nikwambie kitu kimoja Dawa Star. Kanuni inapovunjwa, wewe ukichekelea unakuwa unachekelea vitu ambavyo vinakuja kuleta athari baadaye. Hakuna maana ya kuwa na kanuni. Kwa mfano kuna mchezo unatarajiwa kuchezwa hapo kesho. Huu mchezo ni wa Simba dhidi ya KMC.
KMC dhidi ya Simba.
KMC dhidi ya Simba. Huu mchezo unatakiwa kuchezwa Tabora. Kanuni na sheria zinasema unatakiwa utoe taarifa kama unauhamisha mchezo kuupeleka Tabora kwa muda wa siku 21. KMC walikuwa sahihi, walitoa taarifa ndani ya muda husika, ndani ya siku 21. Lakini unasema kama itatokea unataka kubadilisha tena huo mchezo, kurudisha kwako, unatakiwa utoe taarifa siku 7 mbele kuelekea kwenye mchezo. Ni kanuni imesema hiyo ambayo tumeitengeneza sisi. Lakini KMC wametoa taarifa ya mabadiliko ya huo mchezo siku 4 nafikiri kuelekea kwenye mchezo. Ina maana hapo umeshiriki kuvunja sheria na kanuni. Kwa moja kwa moja Simba na KMC wameshiriki kuvunja kanuni ambao na bodi ya ligi wamekubali. Unakubali vipi mtu avunje sheria? Kwa sio sawa. Kwa tunapokuwa tunapaza sauti, tunalalamika na mengi. Usitumie nafasi yako kwenda kuzivunja sheria, na ndio maana unaona engineer yupo kwa ajili ya kuhakikisha sheria nyoke. Yaani ni bora tushuke daraja.
Sheria si inasema kubadilisha uwanja. Sasa kama ulibadilisha uwanja alafu unarudisha, kuna yani ni process, kwani timu zimeshasafiri?
Ni makubaliano. Ni makubaliano.
Kanuni inasema kwamba unatakiwa utoe taarifa ya mabadiliko ya kutoka kule ulikoomba ndani ya siku 21 kurudi kwenye uwanja mwingine, unatakiwa utoe siku 7 mbele. Yaani utoe taarifa siku 7 mbele. Hiyo ni kanuni imesema siku 7 mbele. Ukitoa ndani ya siku hata 5, 6, ina maana uko nje ya kanuni, umevunja sheria. Sasa kama wao wametoa taarifa hivi, alafu ukija kuangalia msemaji wa klabu ya Simba anasema tuliona kwamba wachezaji timu iende Tabora, itoke Tabora irudi huku, ni umbali. Sasa uliona wewe ndio unapanga. Kwa tunaposema hapa kunakuwa kuna viashiria fulani, tuna maana hivyo ni viashiria vya upangaji wa matokeo hivyo.
Yaani hapo ukiangalia kwa asilimia kubwa ni hivi vitu vinahitaji maelewano. Mkikubaliana watu bodi ya ligi au TFF hawana shida. Shida inakuja pale mkikizana.
Mkikinzana. Kwa maana huyu anataka hiki, huyu anataka hiki.
Mkikizana ndo sasa mkikizana ndo kanuni inasemeje? Ndio kitu ambacho kimetokea. Kingine ambacho nimegundua na tumegundua kuanzia juzi, kwa nini Yanga tarehe 15 hataki kuleta timu? Ni vitu hivi viwili. Kumbe mpaka tarehe 26 Simba sitakuwa na kombe la shirikisho barani Afrika, atakuwa nalo.
Okay.
Sasa na Simba tunajua wanavyopenda sifa, wanataka ule kombe waende nalo tarehe 15 siku ya game. Sasa Yanga atakubali hiyo kitu? Yaani hapo ndo ugumu unapokuja. Mimi nilikuwa sijajua kumbe Yanga nao wameona mbali. Waliposema sasa tupeleke timu, waliangalia kitu kikubwa zaidi kwamba uwezo ukapeleka timu tarehe 15, tarehe 15 Juni wakati Simba tayari ana kombe la shirikisho na ataingia nalo mle. Vibe ya pale itakuwaje? Kwa hiyo Yanga ameona mbali. Naamini kwa hali ile Yanga hawezi kupeleka timu. Labda Simba asichukue ubingwa.
Okay.
Akichukua ubingwa, asipochukua ubingwa Yanga atakwambia tunapeleka timu. Kwa sababu nini? Dada Stara, fikiria kitu kimoja. Narudia tena. Simba kachukua kombe la shirikisho. Labda mfano, kachukua kombe la shirikisho na itakuwa hivyo kama ninavyosema tarehe 25. Ina maana tarehe 26 si ndio sherehe ya nchi nzima?
Ndio.
Na hii itakuwa Jumatatu. Alafu wiki ile inayoanza ndio siku ya dabi. Simba nao wataenda uwanjani na kombe lao la kombe la
Wiki mbili baada, kwa sababu fainali tarehe 25, mchezo umepangiwa tarehe 15.
baada ya hapo 25.
Kwa hiyo ni siku 20 kutokea kwenye fainali.
Baada ya sherehe zile tarehe 26, ina maana ile kombe watu watasubiri tarehe ngapi? 15 waende nalo wapi? Uwanjani Benjamin Mkapa, na Yanga akiwa ndani. We kwa picha hiyo unaoneje hapo? Kwa hiyo Yanga alikuwa na halali kusema hawezi kupeleka timu. Yanga sasa hivi wanaweseka kwa vitu vingi. Kitendo sasa hivi hapa wanachama wanakwambiaje? Injinia ukipeleka timu hilo ni la kwako. Na uongozi wa Yanga washasema hawapeleki timu. Bodi ya ligi nao wamepanga tarehe. Na bodi ya ligi walipopanga ile tarehe ni kwamba lazima mechi ifanyeje? Ichezwe.
Okay.
Na Yanga walibugi wapi ujue? Bodi ya ligi wangasikiliza. Yanga walibugi kitendo cha kwenda kasi. Ina maana kwamba wamewadharau bodi ya ligi. Bodi ya ligi wakasema mmeenda huko, mbona tunasubiria. Wameenda kule wamekwama. Walivyorudi bodi ya ligi nao hata wiki ya kuisha wamepanga tarehe. Ina maana hiyo tarehe wao wamenyamaza kimya kwamba wameenda kikanuni. Sasa Yanga ndio wakati mgumu. Je, tupeleke timu? Tukipeleka timu wanachama watatuelewa vipi? Na tusipopeleka ni lazima tukate pointi 3 na pointi
Hapo hapo.
Sawa.
15. Sasa hii kitu hii inayumbisha Yanga mpaka sasa hivi. Yaani Yanga hana pa kushika. Msimamo wa kusema kupeleka timu, kama kina Magoma anambia usipopeleka timu ina maana kwamba wewe engineer ulikuja special kwa ajili ya kuiumiza Yanga.
Ngoja kwanza. Dawa Stara.
Kwa sababu sheria lazima akatwe pointi ngapi? 3 na pointi 15.
Je, Yanga wako tayari?
Yaani sheria aliyepeleka timu apewe alama 3 na mabao 3, asiyepeleka kati alama 15.
15 eh. Sasa wewe uone kwamba ndani ya Yanga itakuwa ni afya hiyo? Mfano kama msimamo huu Yanga asema tucheze.
Sawa, Kizinga, tunarejea hapa kwako, lakini tuende tukapate mapumziko mafupi. Tutakuja kutazama hapo kwa upande eneo hilo limekaje, lakini pia maandalizi ya Simba kuelekea katika michuano ya kimataifa. Naona huko kwa mitandaoni mambo yamechechamaa kweli kweli. Kipi ni kipi? Tarejea hapa, usitoke. Hii ni Kipenga Xtra Show nambari 1 mashabiki Afrika Mashariki na Kati.
99.6 EastAfricaRadio, Dodoma.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Wewe Mr. Thomas Babu, yaani umekaa mfuko wa bura babu. Mimi nataka unitegeshe station ya kueleweka babu, mimi nataka nisikilize ngoma ya.
Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, ka train inapita kwa nje yake.
Jani. Station gani hiyo?
Ni EastAfricaRadio babu.
EastAfricaRadio.
Wewe Jani, sinabii unasikika East Africa nzima wewe.
Wewe kila kona ya jamii wanaipata hapo.
Wewe sikiza Thomas bwana.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi. Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa. Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza wala safari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Hela safari acheze Yanga kweli, yani Yanga
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen for the first time ever is champion of
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya EastAfricaRadio.
Zamani nilikuwa napoteza muda mwingi sana kuingiza vocha ya muda wa maongezi kwenye simu yangu na kujiunga na kifurushi. Na hapo usinikumbushe uchungu wa kukwangua vocha vibaya, kupoteza vocha au vocha kuloa. Ila sasa nimegundua ujanja ni kununua bando kwa M-Pesa. Iwe mvua au jua, nakamilisha na M-Pesa. Hata usiku wa manane au popote na wakati wowote, nanunua vifurushi kupitia M-Pesa. Ni rahisi, salama na ya uhakika.
Naam, ujanja ni kununua bando kupitia M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli au tumia M-Pesa app. Ni rahisi, salama na